Na bado tukisalia katika masuala ya elimu, lakini muktadha tofauti, ni kwamba wabunge wa kike nchini wametakiwa kuwekeza katika ufadhili wa masomo ya watoto walemavu na wale wanaotoka katika familia zisizojiweza kupitia hazina ya NGAAF. Akizungumza baada ya kukabidhi hundi za basari kwa shule ya Kidimu School for the Deaf na shule ya upili ya Juma Boy, mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kwale Fatuma Masito alisema kuwa fedha nyingi za basari hazijakuwa zimeelekezwa kuwafadhili wanafunzi katika shule za watoto walemavu na hivyo kuwafanya kusalia nyuma kimasomo.
Hii ni pesa ambayo ni jambo la kutia moyo na women reps wengine wote ningewapatia word of encouragement. Tusiseme hii pesa ni kidogo, bora hii pesa iweze kugusa roho, kwa sababu tunajua sisi kama Wakwale tuna county government inapeana, kuna single constituency MP pia anapeana pesa, na ni pesa ambayo tukiweza kuunganisha pamoja, basi tunaona serikali kuu imefanya jambo la maana, na waendelee kuifund NGCDF na NGAAF tuweze kupata pesa kwa wakati unaofaa, tuweze kusaidia hawa vijana wetu ambao wanaishi katika maisha ya uchochole.